Viongozi wa dini nchini washindwa kulifumbia macho sakata au swala la wabunge 19 wanaotambulika bungeni kama wabunge wa viti maalum wa Chadema kuwepo bungeni. Viongozi hao kadhaa wa dini nchini wametoa kauli na maono yao juu ya uhalali wa wabunge hao 19 kuwepo bungeni, huku chama chao cha Chadema kikiwa kimekwisha tangaza kwamba kimewafuta wanachama na kufikisha taarifa mpaka kwa ofisi ya spika wa bunge. Sasa wengi wanahoji nini uhalali wa wabunge hao bungeni kama chama chao kimekwisha tangaza kimewafukuza wanachama? Kwani katiba ya nchi na taratibu za bunge zinasema ili mtu awe mbunge halali ni lazima awe ameingia bungeni kwa tiketi ya chama cha siasa kilichosajiliwa. Na kwa utaratibu ulio wazi ni kwamba mbunge anapofutwa wanachama na chama chake, basi na ubunge wake unakoma mara moja siku hiyo hiyo. Hivyo kura hutakiwa kurudiwa au chama kuteua wabunge wengine kwenye nafasi hiyo ikiwa ni viti maalum. Lakini pia tukumbuke, spika naye alitetea kiti chake kwa kusema anataka apewe taarifa kamili za kimaandishi za maamuzi ya kamati kuu ya chama kilichowafukuza, maamuzi ya rufaa walioomba na barua toka kwa msajili wa vyama vya siasa ya kuthibitisha kama iliyokaa ndio kamati kuu kweli. Sasa zimesambaa sauti za baadhi ya viongozi hao wa dini wakitoa maoni yao juu ya hili, wakisema ni uvunjifu wa katiba, huku wakibainisha kuwa wanamshangaa mtunga sheria anapoivunja sheria. Hapa tuna sauti tatu. Moja ni ya askofu wa KKKT Karagwe, Mhashamu Benson Bagonza, askofu mstaafu wa TAG Glorious Shaw na imamu wa msikiti wa Lupango Longuo, Sheikh Hussein Chifupa. Tuwasikilize vizuri, alafu na wewe uniachie maoni yako hapo chini juu ya hili, wewe unalionaje au una lipi la kusema? Mimi ni Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media.
Kwanza tuna mgogoro wa kimaadili hapa kwamba mtunga sheria anapokuwa mvunja sheria, kwa sababu hilo linatufanya hata sheria nyingine alizotunga tuzione hazina maana, kwa sababu amezitunga na akazivunja yeye mwenyewe. Sawa sawa. Ni mgogoro wa kimaadili. Mtunga sheria anapokuwa mvunja sheria anafanya na sheria nyingine zote alizotunga zionekane hazina maana. La pili ni la kitaifa. Tuna mgogoro wa kitaifa. Tunathamini mno matokeo kuliko njia za kufikia matokeo. Kwa hiyo yani ni sawasawa na kumthamini tajiri bila kujiuliza amepataje utajiri. Kwa hiyo hawa tuwaheshimu kwamba ni wabunge bila kujali wamepita njia gani kufika bungeni. Huu ni mgogoro wa kitaifa. Tuna taifa ambalo linathamini sana matokeo kuliko njia za kufikia matokeo. Kwa hiyo kwenye somo la hesabu, kama una jicho la kuibia mwenzako kawekaje jibu, maadamu unajua kutazamia, basi umepata jibu sahihi. Sisi tukubali wewe umeshinda mtihani, lakini kumbe umetazamia.
Swala zima sio msimamo wangu, swala zima ni msimamo wa sheria na katiba. Kwa hiyo msimamo wa sheria na katiba uko wazi kabisa. Actually ni jambo linalosikitisha sana kuona ya kwamba chombo cha bunge kinachotunga sheria kinaweza kikasimamia uvunjifu wa sheria na katiba. Na jambo hili kwa kweli wabunge wa CCM wamelisema na wengine wanasema huku pembeni ya kwamba iko wazi sana ya kwamba katiba inasema ya kwamba kila mbunge anapaswa awe na chama ambacho ndicho kinachomtuma bungeni akiwakilisha wananchi, na kila mbunge aliyoko bungeni anapaswa atokane na chama.
Swala la jingine ambalo nadhani ni burning issue ni swala la COVID-19, maarufu COVID-19, wabunge wa Chadema walioko ndani ya bunge. Mimi kwa mtazamo wangu ninadhani kwamba tuheshimu taasisi zinazotengeneza demokrasia. Taasisi hizo ni pamoja na vyama vya siasa. Kama wameamua kuwafukuza wanachama wao, ninadhani ni muhimu ili jambo likaheshimiwa kwamba wameamua kuwafukuza wanachama wao. Sasa kwa kuwa katiba inasema hatuwezi kuwa na watu mle ndani ambao hawana vyama, then this is too straight. Sasa kama mifumo pengine ina sita, then tunazo hatua za kuchukua including kwenda kupata tafsiri sahihi ya maamuzi ya vyama vyetu. Kwa hiyo hili nadhani liko straight, linaweza kukera watu, lakini liko too straight kwamba kama hawa tunadhani ni wanachama wa chama fulani, chama hicho kinasema sisi sio wanachama wetu, then mnabaki nao vipi?
Kwa hiyo nadhani hili ni liko straight.
Iko pia very clear ya kwamba mtu akipoteza wanachama wake kwenye chama chake, basi automatically anapaswa apoteze nafasi yake aliyokuwa nayo bungeni. Na bila kumung'unya maneno, hata wao wabunge wenyewe wamekiri bungeni ya kwamba wamefukuzwa. Mmoja wao amekiri kabisa kwamba tulifukuzwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, sitaki sana kubishana na kiti chako, lakini niseme tu mimi ni miongoni mwa wahanga wakubwa sana kwenye swala hili la mikutano ya hadhara.
Mheshimiwa, taarifa.
Nikiwa kama naibu katibu wanawake Chadema wakati huo kabla sijaondolewa kwenye chama changu, naibu katibu wanawake Chadema wakati huo kabla sijaondolewa kwenye chama changu, wanawake Chadema wakati huo kabla sijaondolewa kwenye chama changu.
Taarifa ya mwisho, Mheshimiwa. Taarifa ya mwisho, Mheshimiwa. Taarifa ya mwisho, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Turuhusu tumrekebishe Mheshimiwa Spika.
Keshafukuzwa huyo, wameshafukuzwa.
Ngoja.
Kwani wa chama gani?
Waheshimiwa wabunge, tusikilizane.
Washafukuzwa hao.
Mheshimiwa Kishaa, hebu hii kauli yako una aidha uifute kwa sababu ofisi ya Spika haina hiyo taarifa ya wewe kuondolewa kwenye chama chako. Kama umeondolewa kwenye chama chako usingekuwa humu ndani, kwa sababu wabunge walioko humu ndani wote wana vyama vya siasa.
Mheshimiwa Naibu Spika.
Ndio katiba yetu inavyosema, na ndio hiyo katiba ambayo wewe unaitetea hapo. Ile katiba ile hairuhusu mtu ambaye hana chama kuwa humu ndani.
Pokea, pokea, wamefukuzwa hao, wamefukuzwa hao.
Jesca Kishaa, futa hiyo kauli yako.
Inakuwa kidogo inasikitisha ya kwamba swala la utawala wa katiba na sheria kwa baadhi ya viongozi wetu linakuwa kama ni jambo ambalo linahitaji utafsiri tofauti kulingana na ni nani kiongozi au matakwa ya mtu. Na kama tutaendeleza swala hili la kwamba tufuate matakwa ya kiongozi badala ya matakwa ya katiba, ukweli ni kwamba tutakuwa tunaliongoza taifa ambalo hatimaye halitatawalika, kwa sababu ni hivi hivi mataifa ambayo yamekuwa na shida nyingi yalianza tu kupuuza vitu mbalimbali na kuwaacha pia watu wachache kufanya vitendo vya kibabe na kufanya vitendo ambavyo ni kinyume na katiba. Kwa hiyo bila kumung'unya maneno, ningesema iko wazi ya kwamba jambo hilo ni kinyume na katiba. Wamekiri wabunge wenyewe ndani ya bunge, chama chenyewe kinakiri, kinasema kwamba tumefukuza wanachama wetu, tumeandika barua. Sasa sielewi tatizo linakuwa liko wapi. Amekuwepo pia mbunge mmoja wa CCM juzi tu akithibitisha ya kwamba yeye mwenyewe anaona ya kwamba wamevunja katiba. Hilo ni kinyume na katiba. Hata siku alipokiri mbunge wa Chadema bungeni ya kwamba alifukuzwa ubunge, palikuwa na kelele zinazosikika pembeni zikisema ya kwamba wamefukuzwa hao. Sasa ni nini kinachozuia uamuzi ulio clear kufanyika? Na ni mbaya kwangu mimi, nisamehe nikitumia maneno haya, kwangu mimi naona kama ni dharau kwa wananchi panapokuwepo kiongozi awaye yote anayeonyesha kwamba anaweza akatumia sababu iwayo yote mamlaka yake ambayo kwa kweli anakuwa hana mamlaka nje na katiba. Mamlaka yoyote tukisema ni mamlaka yetu, inapaswa iwe ni mamlaka inayotokana ndani ya katiba. Nje ya katiba huna mamlaka. Kwa hiyo sielewi ni mamlaka gani inayotumika kuhalalisha uvunjaji wa katiba, kwa sababu katiba inapaswa iwe juu ya mwanadamu mwingine yeyote.
Binafsi mimi nasema watu si wanaingia bungeni kwa utaratibu, na taratibu ziko wazi ndani ya vyama na taratibu ziko ndani ya katiba, ni namna gani mtu anaweza akafika bungeni. Sasa cha msingi ni kwamba ili nidhamu iweze kupatikana na watu waweze kutendewa wema kama raia, kila ambaye anapaswa kuingia bungeni aingie bungeni katika utaratibu uliowekwa, ima kupitia vyama, kwa sababu vyama ndivyo ambavyo vinavyowaandaa watu wake, hata wale ambao waliopigiwa kura za majimbo. Ina maana watu walipitia kwenye michakato ya chama kura za maoni. Baada ya kupita kura za maoni, wale ambao waliopita, chama kikakaa kikawapitisha waende kwa wananchi, wananchi wakachagua. Na hata viti maalum pia wanatakiwa wapatikane katika njia ambayo imewekwa kwa utaratibu wa chama na mfumo wa katiba ya nchi kama ilivyo, ili ile nidhamu na ile taratibu za kinchi ziheshimiwe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Mimi hayo maoni yangu. Naitwa Hussein Kifuka, imamu wa msikiti wa Longuo.